Declaration leo inafanywa kabla mkutano uanze, ndio watuhutubie. Nataka mkae tayari, hebu tayarisha sauti, maanake nataka tupige Wantam moja hapa ambapo inafika mpaka State House. Inafika mpaka wapi? Mko tayari? Tuipige? Mko tayari? Harambee! Harambee! Nyinyi ni kina nani? Hebu niwaulizeni watu wa Voi. Nyinyi watu wa Voi, nyinyi ni watu wazuri sana. Mmekuwa mkikaribisha watu wote ndani ya Taita Taveta, si ni kweli? Alafu nikasikia ati kuna watu walikuwa wanapanga ati tusiingie Voi. Kuna tena si watu wa Voi, wanapanga ati wanataka kuchukua vijana wapeleke parallel rally. Nyinyi mtakubali ujinga huo? Hebu semeni hatuwezi kubali. Hebu niwaulize. Asante. Hebu niwaulize. DJ. Hebu niwaulize. Kuna mtu anaweza kuwauzia uoga? Kuna mtu anaweza kuwauzia uoga? Tungekuwa waoga tungekuwa hapa. Si mnajua mimi ni ngangari? Si mnajua wameniuzia uoga, lakini sasa wamechoka. Maanake uoga kwangu huwa hauexist. Ulitoka na dirisha. Sasa mimi wamejaribu kunigeuza, wamejaribu kuninunua, wamejaribu kunipangia, mpaka wakatisha watanisafirisha. Mnakumbuka? Wakatisha watanisafirisha one way. Mnakumbuka? Tena ni deputy president wa Kenya mzima anakuja hapa Mwatate, alafu anatisha kijana yenu Mwashako. Leo nataka niutangazie Profesa Kithure Kindiki, watu wa Taita Taveta hawatakubali vitisho vyako. Leo harambee! Hebu niwaulize nyinyi watu wa Voi, nyinyi mko na pesa mfukoni? Mko na kazi? Si rais alikuja hapa akaahidi 40% ya ajira zote za KWS hapa Tsavo zitaandikwa watu wa Taita Taveta. Kuna mtu alipata hizo kazi? Kuna mtu alipata hizo kazi? Ni uongo si uongo? Alikuja hapa rais mwenyewe akasema tutakunywa maji ya Mzima. Akasema nyinyi mtakunywa maji kabla aende Mombasa. Nyinyi Mzima tu, ile pipeline ya pili imewafikia nyinyi? Imewafikia nyinyi? Leo hii watu wa Voi, wageni wetu, hawa watu wametaabika na maji sana. Hawa watu wa Voi hata maji ya kunywa hakuna, maji ya kuoga hakuna. Alafu tuko na serikali ambayo inakuja hapa Taita Taveta, badala ituulize what are our priorities, inafanya nini? Inaanza kujenga reli. Hatukatai reli, lakini nyinyi mkiulizwa, mwataka maji ama reli? Mwataka maji ama reli? Mwataka maji ama reli? Endelea DJ kidogo. Bwana, Bwana. Ah, DJ una mpango gani bwana? DJ
DJ wewe.
Sasa tumeongea mambo ya maji, tulicheza maji. Sasa kama mngeulizwa nyinyi, kama mngeulizwa, sawa, kwa vijana wetu na sisi sote tunapenda viwanja, ni kweli si kweli? Tunapenda stadium, hatupendi? Lakini ukiulizwa, wewe wangekuja hapa Voi, waulize watu wa Voi, tujenge stadium ama tuweke madawa hospitali, mngechagua gani? Sasa hatukatai nyumba za affordable housing, tunazitaka sana, lakini wangekuja hapa Voi waulize watu wa Voi changamoto zenu ni nini, waulize hapa Voi ni nini inawasumbua. Mngeulizwa hii pesa ya affordable housing 1 point something billion ingegawanywa watoto wasome bure, mngechagua lipi? Mngechagua lipi? Hatukatai hata soko. Soko ni mradi mzuri, tena mzuri sana, tunaufurahia, tunafurahia sana. Lakini nyinyi watu wa Voi mtapewa soko ndio mrudishe Kasongo? Hii si ni haki yetu? Ama kujengewa soko tumehongwa, mnanunuliwa na soko. Hebu nione one time, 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 one time. Namaliza, nikaribishe vinara. Hebu Niwaulize, nasikia kuna watu wanakuja hapa wanawatishatisha, wanaambia kama hamtaingia kwa serikali nyinyi hamtapata maendeleo. Mmesikia hiyo story? Mnasikia vile wananitisha kule undani, ati kama mara sijui kama sitaingia serikali, ile barabara yangu nilianzisha na Uhuru Kenyatta, ile ya Mtomogodi hawatamaliza. Hebu niwaulize nyinyi, ukiulizwa leo ujengewe barabara ama mtoto wako ya abducted, ujengewe barabara na mtoto wako ya abducted, sio barabara ikae? Yaani barabara na maisha ya mtoto ni gani ya maana? Sasa sisi tunasema hivi kwa Linda Mwananchi, tunalinda mwananchi. Cha kwanza kile tunalinda, na vinara wako hapa, tunalinda maisha ya watoto wa Kenya, tunalinda maisha ya watoto wa Kenya. Hatutaki wazazi walilie watoto wao, hatutaki abduction ndani ya nchi hii. Ndio maanake tunasema Ruto must, ndio maanake tunasema one term. Sasa vinara wangu, mimi nimemaliza hapo, manake watu wa Voi wao wananijua. Leo sitaongea zaidi ya hapo, lakini nataka muwahakikishie hawa wadosi wangu hawa. Mtawahakikishia nyinyi, si wengine wenu tunakutana kila siku. Mnataka niende kiti gani? Mnataka nisimame kiti gani? Mnataka kiti gani? Hebu nione mifano ya gavana Mwashako hapa. Sasa Mheshimiwa Sifuna, huyu anaitwa Edwin wa Kenya Sifuna, Mheshimiwa Aggrey Orengo, James Aggrey Orengo, Mheshimiwa Babu Owino, Waheshimiwa wote walioko hapa, hebu niwaambie hawa watu wa Voi, they will not be bought. Hapa kuna mtu ananunuliwa hapa? Mliona Ol Kalou? Si tufanye Ol Kalou ingine Taita Taveta, watuletee gas, lakini bado tupige X home. Watuletee nini ingine? Kwanza hebu niwatangazie watu wa UDA. Watu wa UDA wasikie vizuri. Sasa tuna deni na hii serikali, tuna deni na hii. Ikifika Disemba hatujaona mattresses zetu, si kuna mattress ilipelekwa kule, hatujaona viatu, hatujaona gas za kupatiwa. Watu wa bodaboda Ol Kalou, kila mtu wa bodaboda alikuwa anatengeneza 6000 a day, 6000 a day. Hapa wakija kwetu wanatupatia shilingi 500. Tuko na deni na hii serikali, tunayo ama hatuna? Tunataka right yetu watuletee hapa Taita Taveta. Mwaka ujao 2027, mimi Danson Mwashako, munipe nafasi niwe gavana. Munipe nafasi niwe gavana wenu. Munipe nafasi niwe gavana wenu. Munipe nafasi niwe gavana wenu. Mkinipa nafasi, wacha niwahakikishie nikimaliza. Hapa Voi kuna changamoto nyingi. Nimetaja zile kubwa kubwa, lakini najua hata hapa stage kuna shida. Saa hizi hapa stage watoto wetu wale wanasoma nje walikuwa wanashukishwa na mabasi hapa usiku, alafu wanakaa vibandani hapa, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wao, alafu asubuhi wanaenda makwao, si ni kweli? Siku hizi wanaachwa pale highway. Hiyo maneno inawafurahisha? Bus park inatolewa hapa inajengwa sijui kule karibu Ikanga. Hiyo mambo inawafurahisha? Sasa kuna mambo yanafanyika hapa, najua hata watu wa soko wanaumia. Hapa kuna changamoto nyingi, lakini nitapanga mkutano wangu nije sasa tuambiane yale mambo tutabadilisha ndani ya hii county, manake mambo hayaendi vizuri. Na ndio manake ninasema tukipiga one term kule juu, hata hapa county tunapiga. Hebu nisikie one term ya hapa county, one term ya county, one term ya county. Asanteni sana. Sasa nachukua hii nafasi kumkaribisha.